Bajomba, kuhusu vijana wetu wale ambao kwamba tulikuwa nao katika mwezi ndio katika madarasa, katika nini, katika swala, lakini sasa hivi wamerudi kule kule mahali pabaya, utawaambia nini? Nasu kama naswaha vile. Ramadhani tulikuwa pamoja kwenye tarawehe, kwenye madarasa, lakini sasa hivi tunaona
Wamerudi kwengine, wamepotea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika wakati huu wa sasa. Wengine wengi wametuata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tushukuru mpaka sisi tumefika hii leo, tukafika mpaka hapa kwetu kwenye Mnazi Mmoja, na leo ndio mahali pamefunguliwa pa chai. Wajua mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, hakuna mwezi mwingine, wala hatujui tena kama utaweza kutufikia tena kwa sisi binadamu. Wallahi mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipoanza tuliona population ya watu ndani ya msikiti kulikuwa kwa wengi sana, vijana wetu, wazee wetu. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, basi jambo la kusikitisha sana, watu wamerudi katika hali ile ile iliyokuwa zamani. Mwenyezi Mungu haabudiwi siku ya Ramadhani peke yake. Mwenyezi Mungu yuko siku zote, siku zote. Mtu asiwache kuwa Ramadhani ndo kuna ibada peke yake. Ramadhani kweli ni mwezi mtukufu mwenyewe Mwenyezi Mungu ametuwekea, na turudi tena kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo mengi ambayo ya sadaka, ya zaka, lakini turudi, vijana wetu warudi tena misikitini, warudi kwenye khairati ya Mwenyezi Mungu, si mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Misikiti wallahi ilikuwa kwa ikijaa mwezi wa Ramadhani, hivi sasa hakuna, alfajiri humuoni mtu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, turudini tena kwa Mwenyezi Mungu. Tusiate swala, tusiate ibada, tusiate kusoma Qur'an. Vijana wetu twawaomba murudi misikitini, tumuombe Mwenyezi Mungu ili lile jambo tutakaloliomba mwenyewe Mwenyezi Mungu atusikia. Inshallah, na tuko katika dua, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia turudi tena msikitini. Tuombea Mungu murudi tena msikitini. Langu sisitizo langu kubwa, naomba kwa vijana, sizungumzi wazee wenyewe wanajijua, lakini vijana, kesho utakapokwenda kuulizwa utaulizwa ujana wako uliufanya nini. Basi nawaambia tena vijana wangu, turudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Tusikae tukungojee tena mpaka Ramadhani. Hujui kama utaifika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zetu wangapi wamekwenda mbele za haki? Wazee wangapi wamekwenda mbele za haki? Asante, jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.